Jambo mtazamaji wangu wa BM Daily Politics, karibu ili niendelee kukuelimisha yale ambayo yanaendelea kutendeka hapa nchini Kenya. Maandamano yameanza kushuhudiwa asubuhi ya leo kwenye barabara ya kutoka Nairobi hadi kule Meru baada ya wanafunzi kutoka kwenye chuo kikuu cha Chuka kufunga barabara wakilalamika kuhusiana na zile ajali ambazo zimekuwa zikitendeka kwa ile barabara na serikali inabaki kimya. Na ndio manake sasa hawa wanafunzi wamelazimika kuingia kwenye maandamano ili kushinikiza serikali iweze kuweka bumps kuzuia zile ajali ambazo zinazidi kutendeka kwenye ile barabara ya kutoka Meru hadi kule jijini Nairobi. Na maofisa wa usalama wako hapa tayari, lakini mamia ya hawa wanafunzi wameweza kujitokeza na wako na nguvu na hata wanawazidi hawa maofisa wa usalama ambao wameweza kufika hapa. Ni maandamano ambayo Wakenya hawakuwa wanatarajia. Ni maandamano tu yametoka ghafla baada ya ajali ambayo ilitendeka hivi karibuni na kugharimu kifo cha mmoja ya wanafunzi kutoka pale kwenye chuo kikuu cha Chuka. A section of Chuka University students protest as they barricade Meru Nairobi Highway over frequent accidents at their Ndagani Shopping Center. The demonstrations comes just days after one student died and others seriously injured after in a grisly road accident along the busy Meru Nairobi Highway. The students are said to avoid to continue with their demonstrations until their grievances are addressed. Mtazamaji, inaonekana ndio hawa wanafunzi wachukue hii hatua ya kufanya maandamano. Wamekuwa wakipeana masaibu yao wanayopitia kwenye hii barabara ya Meru to Nairobi, lakini ni kama matakwa yao hajaweza kushughulikiwa kwa muda mrefu, ilhali ajali zinaendelea kutendeka, ajali ambazo zinagharimu maisha ya wale wanafunzi ambao wanasomea pale Chuka University. Na ni barabara ambayo iko busy. Kando na hawa wanafunzi wa Chuka, pia kuna wanafunzi wengine ambao wamekuwa wakitumia hii barabara, na kwa hivyo wanaiomba serikali iweze kuweka bumps ili kuzuia haya matukio ya ajali ambayo yanazidi kuacha watu na maumivu, ajali ambazo zinazidi kuua wanafunzi na Wakenya kwa ujumla. Hawa wanafunzi, mtazamaji wangu, wameapa ya kwamba hawatoachana na haya maandamano mpaka serikali iweze kuhakikisha imeweka bumps ndiposa iweze kuzuia hizi ajali ambazo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya. Sio hapa Chuka peke yake ambapo mtazamaji wangu tumekuwa tukishuhudia mambo kama haya ya maandamano ya barabarani ambapo barabara hazijaweza kutengenezwa vizuri. Ni jambo ambalo limekuwa likitendeka nchi mzima sehemu tofauti ambako maandamano yamekuwa yakishuhudiwa, wananchi wanalilia barabara ziweze kutengenezwa, wananchi wanalilia barabara ziweze kuwekwa bumps kwa sababu ya yale mambo ambayo yamekuwa yakitukia ya ajali ambazo zinasababisha vifo za Wakenya. Pia hivi majuzi kuna ile ajali ambayo iliweza kutokea kule Nithi Bridge. Na ni mambo kama hayo ambayo yanawafanya Wakenya waweze kuandamana kwa sababu inaonekana serikali haitaki kufanya vile ambavyo Wakenya wanataka ama haitaki kuwajibika na kutengeneza barabara nzuri ndiposa hizi ajali ambazo zinatendeka hapa nchini Kenya ziweze kupungua. Na sasa hivi mtazamaji wangu, bado maandamano yanaendelea kushuhudiwa katika lile eneo la Ndagani Shopping Center ambapo bado hawa wanafunzi wa Chuka University wanazidi kumiminika wakiendelea kuandamana, na nimekuelezea kwamba bado nao maofisa wa usalama wako pale ili kuhakikisha kwamba haya maandamano yanafanyika kwa njia ambayo ni ya amani na hakuna uharibifu wa mali ambao unaweza kusababishwa na hawa vijana wa Gen-Z ama hawa wanafunzi wa kutoka pale Chuka University. Mtazamaji, nataka nikupe fursa uweze kujionea vile ambavyo hali ilivyo kwa sasa kwenye ile barabara ya Meru to Nairobi katika hii sehemu ambayo inajulikana kama Ndagani Shopping Center. Lakini mtazamaji wangu, kabla sijakupeleka huko Ndagani Shopping Center, na kuomba uweze kujiunga nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndipo sio kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kutazama, hivyo ndivyo hali ilivyo kwa sasa pale kwenye ile sehemu ya Ndagani Shopping Center, kwenye ile barabara ya kutoka Nairobi kuelekea kule Meru. Na nimekuelezea kwamba sasa hivi kuna maandamano makubwa ambayo yanafanyika pale, ambayo yanafanywa na wanafunzi kutoka kwenye chuo kikuu cha Chuka. Na kama vile ambavyo umeona mtazamaji wangu, pia maofisa wa usalama wako pale ili kuhakikisha ni maandamano ambayo yanafanyika kwa njia ya amani. Na kwa upande wa serikali bado, mtazamaji wangu, hakuna chochote tumeweza kukisikia kuhusiana na haya maandamano ya siku ya leo. Waziri ambaye anahusika na mambo ya barabara na usafiri bado hajaweza kuzungumza, na wala hakuna mwanasiasa yoyote ambaye ameweza kuzungumzia haya maandamano ya siku ya leo. Na ni maandamano ambayo yanatarajiwa kuendelea hadi majioni kule, kwa sababu hawa wanafunzi wamehapa ya kwamba hawatoki hapa na shughuli za usafiri hazitaendelea mpaka serikali iweze kufika hapa na waweze kuweka mikakati vile ambavyo wataanza kutengeneza bumps kwenye ili eneo, kwa sababu wao wamechoka na kushuhudia vifo vya mauaji ambayo yanasababishwa na hii barabara ama ajali ambazo zinatokana na hii barabara ya Meru kuelekea kule jijini Nairobi. Maji nitakomea hapo, lakini usiende mbali, nitakuwa narudi vipunde na mengi zaidi ya kukufahamisha, na kuomba uweze kujiunga nami hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia uweze kulike, kushare na kucomment, ndiposa ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.